Naitwa Engineer Mchama Clifford Wambura, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi wa ujenzi, migodi na nishati pamoja na kazi nyinginezo, TAMICO. Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu hasa kuongelea ni mafanikio gani ambayo tumeweza kukutana nayo katika chama pamoja na changamoto zake tangu tulipoingia madarakani mwaka wa 2021. Ya TAMICO, lengo kuu ni kuwasemea wafanyakazi hasa katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu wanakutana na changamoto, lakini pia wanakutana na mafanikio yaliyopo. Kwa sababu tangu tumekuwepo madarakani hatukuwahi kuongea na vyombo vya habari, lakini kwa siku ya leo tumeona ni rasmi sasa tuweze kukutana ili kuweza kukisemea. Chama cha wafanyakazi TAMICO ni chama ambacho tumejiweka mstari wa mbele kwa ajili ya kuwaongelea wafanyakazi, na hasa pale wanapopata changamoto kutoka kwa waajiri. Sisi huwa tunaingilia kati na kuweza kuongelea pia na kuweza kuyaweka mambo sawa. Kuna sekta kadhaa ambazo tumekuwa nazo tukifanya nazo kazi ambazo ndipo wanachama wetu wanapotokea. Kuna sekta binafsi, lakini pia kuna sekta za umma. Sekta za umma ambazo tumekuwa nazo ni kama National Housing, STAMICO, TANROADS, ERB, AQRB, TARURA na nyinginezo. Lakini sekta binafsi tumefanya nao GGM, Buli ambao ni Williamson au Barrick pamoja na nyinginezo pia. Lakini pia kumekuwepo na makampuni kadha wa kadha ya ujenzi ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi. Kiukweli kuna mambo mengi ambayo tumeyapitia kama nilivyosema, na mafanikio yaliyo mengi ni hasa kuhakikisha kwamba ajira za wafanyakazi zinatengemaa, lakini staha pia inakuwepo katika maeneo ya kazi. Kumekuwepo wakati mwingine na changamoto nyingi kutoka kwa waajiri kwa kutowatendea vizuri wafanyakazi, lakini tulihakikisha kwamba tunawafikia na mpaka leo kumekuwepo na mahusiano mazuri kwa kiasi fulani kati ya wafanyakazi hasa kwenye sekta binafsi ambazo zimeleta majibu ambayo ni chanya. Kingine ambacho tunaweza tukakishukuru sana sana ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye kama rais wetu amekuwa kinara na mwongeaji mzuri sana hasa kuhusiana na swala zima la ajira kwa wafanyakazi, lakini staha za wafanyakazi pia maeneo ya kazi. Hilo tunalisema na kulipongeza zaidi kwa rais wetu pamoja na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya sera ambazo zilizopo. Hizi zimetufanya kwamba tangu mwaka 2021 tulipoingia madarakani mpaka leo kumekuwepo na ongezeko kubwa la wafanyakazi katika sekta hizo ambazo nimezitaja ikiwemo TANROADS, National Housing na sehemu zinginezo. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, hili jambo tumeona tusisite kuliongelea, ikiwa ni pamoja na waajiri ambao ni wakurugenzi au watendaji wakuu katika sekta hizo ambazo nimezitaja, GGM, Barrick, TANROADS, AQRB, ERB, STAMICO na maeneo mengine. Na ushirikiano ambao tumeendelea kuupata ndio uliotuvuta kwa kiasi kikubwa sana ili tuweze kujitokeza na kuweza kuongelea, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea nchini ambayo ni mazuri, Kwa namna moja au nyingine, mtu ukikaa kimya bila kuyaongelea, watu walioko nje wanaweza wasijue kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tuna ushahidi wa wafanyakazi ambao wamekuwepo katika hizo sekta za umma pamoja na sekta binafsi ambao wamekuwa wakikiri kwa vinywa vyao kuhusiana na treatment ambazo wanazipata maeneo ya kazi. Japo kumekuwepo pia na changamoto kwa wenzetu hasa wa kigeni kutokufanya treatment nzuri, lakini mara nyingi hayo yanapotokea huwa pia tunaingilia kati, tunayashughulikia, na pale sheria inapohitaji kuchukua mkondo wake, hilo pia linafanyiwa kazi. Kwa kweli ni mambo ya kushukuru, hata na vyombo vya usalama pia vimekuwa mstari wa mbele tu vikiweza kushirikiana na sisi pale jambo lolote la uvunjifu wa amani au uvunjifu wa haki za binadamu maeneo ya kazi linapokuwa likitokea. Kwa hiyo hilo ni jambo la kulisemea ambalo tumeona tusikae nyuma, tuliongelee, na hasa tunapojikita kwenye ishu ya ajira. Kwa kweli kuna matukio mengi ya ajira na ongezeko la ajira katika hizo sekta za ujenzi, na wote tunajua kwamba swala la ajira limekuwa kidogo ni changamoto nchini kwetu, lakini katika kipindi ambacho sisi tumefanya study cha uongozi wetu tumeona hilo ombwe kwa kiasi fulani limepungua na ajira imepatikana kwa watu wengi na wengine kubadilishiwa hata na masharti yao ya ajira kutoka kwenye contract terms na kwenda kwenye permanent terms. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini hata na Wizara ya Ujenzi kama wizara mama ya TANROADS pia imefanya vizuri kwa kulifanya hilo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, inawezekana tukaendelea kuongea tena baadaye, lakini kwa sasa naomba niseme nashukuru kwa ajili ya haya machache niliyoyaongea. Asanteni sana.
Tena Sirro Chungura ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Migodi, Nishati, Ujenzi na kazi nyinginezo. Kama alivyosema mwenyekiti wetu wa taifa, leo ndo mara ya kwanza tangu tumeingia madarakani tarehe 29 mwezi wa 10 2021 kuongea na vyombo vya habari. Lakini lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa jamii ya wafanyakazi wa nchi hii, hasa wa sekta za ujenzi, nishati na migodi, kwamba wafanyakazi mahala popote walipo wana changamoto nyingi sana, na mfanyakazi kwa binafsi hawezi kushughulikia changamoto hizo, na ndio maana ilianzishwa sheria ya kuruhusu wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi, kwa sababu sauti ya wafanyakazi ni kupitia vyama vya wafanyakazi. Vipo vyama ambavyo viko kwenye shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania, jumla ni vyama 13, japo vyama vilivyosajiliwa sasa hivi vinazidi kuongezeka. Tunavyo vyama zaidi ya 32 vilivyosajiliwa kwa sasa. Lakini vile vyama ambavyo viko chini ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA ndivyo walao vinaweza kukutana na serikali katika utatu, tunaita tripartite, tukiwa na Association of Tanzania Employers, tukiwa na serikali kwa upande mmoja na vyama ambavyo viko chini ya shirikisho kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali. Zipo changamoto ambazo tumeweza kuzitatua katika utatu, kwa mfano maslahi na haki za wafanyakazi, kuna suala la kikokotoo. Hayo ni mambo ambayo tumekuwa tukijadiliana na serikali, lakini hayafahamiki vizuri kwa sababu vyama hatupati nafasi mara kwa mara ya kukutana na vyombo vya habari kama hivi leo na kuongea mambo yanayohusu wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi vimeanza siku nyingi zilizopita, lakini kwa hapa Tanzania vimeshiriki harakati za kupatikana kwa uhuru. Lakini baada ya kutungwa kwa sheria ya ajira na mahusiano kazini, vyama vya wafanyakazi vimekuwa ndio kinara wa kusimamia viwango vya ajira, employment standards. Hizi employment standards zinakiukwa mahala pengi sana na waajiri walio wengi. Kwa hiyo ni jukumu la vyama kusimamia masuala hayo.
Chama chetu cha TAMICO kinafanya kazi na private sectors, lakini vile vile kinafanya kazi na public sector. Mwenyekiti wangu wa taifa ameshataja public sector tunazofanya nazo kazi, lakini hasa kwenye private sector ndio utaona kwamba tumejitahidi kufanya kazi kubwa. Tunasimamia mikataba ya ajira. Ni jukumu la serikali kuhakikisha watu wanapata mikataba ya ajira, lakini wale ambao wamewekwa na serikali kwa ajili ya kusimamia mambo hayo wapo kwa uchache. Ukizunguka katika mikoa yote ya Tanzania bara, labor inspectors au labor officers wanapatikana kwenye makao makuu ya mkoa husika, lakini sehemu za ajira haziko kwenye mikoa peke yake. Kwa hiyo vyama vya wafanyakazi ni mdau muhimu sana wa kusimamia hizi employment standards ambazo uchache wa labor inspectors hawawezi kuyafikia maeneo yote, lakini sisi kama vyama vya wafanyakazi tuna uwezo wa kufikia maeneo hayo. Zipo sehemu nyingi ambazo ni private, watu hawapewi mikataba ya ajira. Mikataba ya ajira tunayo ya aina tatu. Mikataba isiyokuwa na ukomo, unspecified contracts, kuna mikataba yenye muda maalum, fixed term contract, na tuna mikataba ya kazi maalum, specific task. Kwa hiyo hivi vitu kwenye private sector vinachanganywa sana. Kwa hiyo ni jukumu na rai yetu kuwaasa jamii ya wafanyakazi wa sekta zetu za migodi, nishati, ujenzi na kazi nyinginezo kuwatafuta maafisa wa chama au kukitafuta chama kilipo ili kiweze kutatua changamoto zao. Kwa hiyo wafanyakazi wajiunge kwa wingi, pamoja na kwamba changamoto hizi zinatatuliwa na vyama, kwa sababu ya ada ya wanachama, watu wengi huwa hawaoni umuhimu wa kujiunga, wanageuka kama kule Afrika Magharibi kuna ndege mmoja anaitwa chichidodo, wanapenda kumzungumzia sana. Wanasema don't be like a chichidodo who hates feces but eats on maggots. Kuona mfanyakazi ambaye anachukia chama cha wafanyakazi lakini anataka afaidike na matunda yatokanayo na chama cha wafanyakazi. Hatuwezi tukamtofautisha na chichidodo. Kwenye private sector wafanyakazi wanafaidika kupitia mikataba ya hali bora, lakini na kwenye public sector wafanyakazi wanafaidika kupitia mabaraza ya wafanyakazi. Pale zile employment standards ambazo serikali inatunga sheria na kuweka kwenye minimum standard, kumaximize zile standard na kuweka nafuu ni kupitia vyama vya wafanyakazi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba chama chetu cha TAMICO kimeanzishwa mwaka 95 baada ya kuvunjwa kwa jumuiya ya wafanyakazi Tanzania. Kimepata usajili wa kudumu, usajili namba 005 mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2000. Kilianza na watu wachache na kwa sasa tunao wanachama wafikao kama 12,000 plus. Na malengo yetu kufikia mwaka 2026 tutakapokuwa tunamaliza kipindi chetu cha uongozi wa miaka 5, walau tuwe na members wasiopungua 20,000. Lakini si kuwa na members tu, ni kuwahudumia, kuwasemea na kuhakikisha kwamba wanajiona wao wanafaidika kutokana na chama. Nilitaka niyaseme hayo kwa ufupi kuongezea kwenye yale yaliyokwisha semwa na mwenyekiti. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.